Tulivyosema Neko, hawashikaji bwana, kwa kuwasemea za juu juu, nasikia wanatokea KG Kagongwa, kule ambako yuko So Bright, kule ambako yuko Samboy,
Yeah. Yeah. Tokea Kagongo. Kagongo ah. Yeah. Yuko Pistol the Gun.
yuko Pisto the Gani, lakini pia kuna huyu mwamba nimesahau jina lake kidogo mshikaji.
Mm. Wapo watu wengi sana bwana Kagongo.
Tulipiga naye interview nadhani wiki kadhaa zilizopita, pia ni miongoni kati ya miamba ambayo inatokea KG Kagongwa.
Inatokea KG. Mm.
Tuko na wanangu hapa. Yo, mambo vipi?
Sawa inakuwaje?
Kama kawa.
Shukrani kabisa.
Mwana unyonge mwingi sana sasa.
Ah, hapana kawaida.
Au watu wa Kagongo ndo jinsi ambavyo mlivyo yani.
Hapana, ni kawaida kabisa.
Ah.
Mwanangu no, unatembea na Yesu Kristo kwenye kifua.
Ah, babu unajua Mungu ndo kila kitu yani.
Oh yeah.
Ah.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Karibu sana kwenye The Golden Flavor Kahama na muziki.
Asante sana. Asante sana.
Hivi ni mara yako ngapi kwanza kufika kwenye ofisi zetu za Huheso?
Ase, hii ndo mara yangu ya kwanza kabisa.
Ya kwanza kabisa.
Oh.
Da, wanakuita nani?
Yeah, mara ya kwanza kabisa kufika.
Wanakuita nani?
Leo ni tarehe Juni.
Arjuni.
Ndiye Mzanaki.
Aljune.
Yeah.
Mm.
Arjuni Mzanaki.
Yeah.
Kwa eh.
Mzanaki ni kabila hilo. Wazanaki, watu wa Butiama kule kwa Mwalimu Nyerere.
Ndo home huko nini?
Ah, hapana.
Mm.
Sema tu ndo jina ambalo nilipenda.
Umependa. Ah, kwa nini ilikuwaje yani mpaka
Ilikuwaje?
Yeah.
ikawa hivyo?
Ilikuwaje Mzanaki kaingia hapo? Of course ukisema Mzanaki sio najua ni mtu kutoka Butiama.
Mm.
Kama sijina nani Mnyamwezi au jamaa anatokea Tabora.
Sema
Mm.
Sina nani Mzalamu Mzaramo.
Ah, mzalamu najua huyu da mtu wa da.
sawa sawa. Sema Mzanaki, wote kuna Mzanaki kwa sababu tuna chembe chembe za kutokea kule si.
Oh yeah.
Oh.
Ila pia kuna maana fulani hivi alishawahi kunipachika kwa mwanangu. Kwa sababu huyu alijua mwanangu weka D iwe Mzanaki pale.
Sema tukizungumzia Arjun kwa sisi ambao tunafuatilia movie za Kihindi, kuna mwamba mmoja anaitwa Arjun Rampal. Bonge moja la mwamba.
Bonge moja mwamba.
Wa jamaa anajua sana ise. Hivi unafuatilia movie za Kihindi?
Sana
Sana.
Eh?
sana.
Huyu mama unamjua vizuri kabisa.
Umwamba. Umwamba nampata lakini sema unapenda kutumia sana jina hilo.
Oh yeah.
Yeah.
Mm.
Ni movie gani ya Kihindi ambayo unaikubali sana?
Ambayo nakubali sana.
Moja.
Kuna mpi fulani hivi ya Maya.
Isiwe season. Jamaa. Nani kaigiza hiyo movie?
Yumo pia Aljune.
Arjun pia yupo ndani.
Yeah.
Oh yeah.
Sio jamaa alipenda alivyocheza.
Mwanangu hapa Arjun kutoka pande za KK.
KG.
Tupo naye hapa lakini Arjun bwana hajaja peke yake.
Mm. Niko na washikaji pia.
Unajua ameweza kuambatana mwamba mwingine. Oi, mambo vipi?
Sana mkali.
Sema tuishi hapo utakuwa unyama sana.
Mm, takuwa fresh.
Fanya tu hivi.
Mm.
Arjun.
Ah, eh.
Yes, hivyo hivyo.
Fresh.
Fresh mkali fresh.
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Ebana sana tu.
Au sio? Wakuita nani mshikaji?
Bana fresh. Ah, kwa majina sana najulikana kwa jina la Silver J ama Loverboy.
Silver J. Ah, the boy.
Lava Boy.
Ah, sio Loverboy. Nimeishia tu Loverboy.
Ah.
Nani? Lava Boy.
Loverboy. Eh.
Ah, Lava Boy. Yaani ungesema Lava Boy kwa shanichanganya kabisa.
Ah, nikajua Lava boy. Eh, yeah.
Mwanangu Lava Boy tena.
Hapana.
Silver.
Eh, Silver J.
Na wewe ni Kagongwa moja.
Kagongwa hapo nyumbani. Eh.
Ah.
Na
Kagongwa pale mziki sasa hivi mwanangu ukoje?
Ah, harakati zinaendelea.
Mm.
Harakati zinaendelea.
Maana washikaji wa Kagongo wamekuwa yani wanakuja kwa kasi, kuna muda afu na sizi
Unajua
hapo anaondoka kabisa.
kabisa yani.
Kuna muda anakuja kweli Kagongo anakuja kweli kutikisa mziki, lakini design kama wanaanza kushuka.
Mm. Alafu
nahisi ni mazingira tu kidogo na kwa mifumo
hebu sogea mic fresh mwanangu tukupate, au sio?
inakuwa kama vile mazingira tu kidogo yanachanganya, labda kidogo hali ya uchumi nini.
Mm.
Of course hii ni mara yetu ya kwanza kukutana na washikaji.
Yeah. Washikaji.
Ni mara ya kwanza kabisa. Nakumbuka za kazi niliambiwa kuna miamba inakuja bwana hapo kwa ajili ya kuweza kuumiza. Nikasema yes, watanikuta hapo kwenye The Golden Flavor Kahama na muziki. Sasa tukitoka hapa tunaelekea Nite. Chama nasemaje mazee?
Mm.
Ah, fresh tu poa.
Mnyama eh?
Lazima kitu kiwe kikubwa sana ise. Bwana sawa, mimi kwa kuwa ni mara yetu ya kwanza kuweza kuwapata na hatujui pia history ya muziki wenu, hatufahamu kabisa ilikuwa vipi, ilikuwa ni aje ni aje mpaka mkaingia katika harakati za muziki. Naomba nianze na mwanangu Arjun. Tuweze kujua kwanza. Arjun, natamani kuweza kufahamu kutoka kwako historia ya muziki wako, ilikuwa vipi kuingia kwenye muziki, ni mwaka gani hasa? Yaani tupe historia yako kwa ufupi, then baada hapo tuweze kuzungumza na mwanetu mwingine.
Ah, kifupi tu kuhusu muziki mimi nimeanza kale sana.
Mm.
Zamani unamaanisha?
Zamani yani kipindi nasoma yani.
Yeah.
Mm.
Yeah, nakumbuka kama niko darasa la tatu.
Mwaka gani ilikuwa?
Tatu ndo majua kama 2004 hivi.
14 darasa la tatu. Ah, mwanangu mkubwa wewe.
2004. Tambo sana.
2004.
Oh yeah.
Kwa ndo ile yani akili yani inaanza kupenda muziki, mbona inaanza kupenda muziki. Ndio kuta yani unaandika mistari miwili mitatu unaingia chorus. Yani ndio hivyo.
Oh yeah.
Ndio hivyo nikaona pale pale hiyo ndio hivyo nafanya, lakini nilikuwa napenda sana muziki.
Oh yeah.
Nikaendelea kufanya muziki hivyo hivyo nafanya, lakini kwa sijawahi kuingia kurekodi. Naandika tu naandika. 2012 ndo nikapata ya kwenda kurekodi 12, ndio mara ya kwanza kuingia studio ya tukafanya na mwana fulani hivi alikuwa anaitwa Moa.
2012 ndio mara ya kwanza kabisa. Okay. Moa.
Tukafanya naye ngoma Kagongo hapo hapo.
Ilikuwa ni Kagongo hiyo hiyo.
Baada hapo tukatulia tulia kwa sababu tunajua tukatulia tulia hapo.
Oh yeah? Oh yeah?
Tukatulia tulia hapo kidogo. Tena 2000 kama 14 hivi. Tena tukaingia kurekodi.
2014 baada ya kutoka 2012 ukaingia 2014 kurekodi. Okay?
Kurekodi. Ingia siku moja hapo tukikuja hapo kama action hapo. Kwa Ghost.
Oh yeah, kwa Ghost pia. Umesema 2012 ulikodia Kagongo pale pale.
Bongo.
2014 ndio ukaja kwa Ghost.
Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi mwanangu una ngoma ngapi?
Mpaka saizi na ngoma kama 12.
Ngoma 12, wa nyingi sana hizo.
Ngoma 12.
Na zote ngoma 12 zina video zote.
Ila tatu ndo zina video.
Tatu za video, then zilizobaki hazina video. Ngoma kama 9 fulani hivi.
9.
9 hazina video. Natamani kuweza kufahamu juu ya support hasa ambayo unaipata kwa upande wa familia yako. Familia ina support vipi juu ya harakati ambazo unazifanya, hususan harakati za muziki? Ukiangalia familia nyingine, wazazi wetu hawaamini kabisa kupitia muziki.
Kuhusu familia yangu mimi ni changamoto. Kwa sababu zingatia bi mkubwa kwanza hapendi kabisa muziki.
Oh yeah?
Yaani akisikia kwamba unaimba ndio jambo ambalo anakemea, kwa sababu unajua muziki ni uhuni, alafu pia muziki sasa hivi kama unavyojua tumeingia kwenye imani nyingine tofauti.
Oh yeah?
Unajua kabisa unapoingia muziki lazima tufanye vitu ambavyo haviko sawa. Labda kama unataka kupanda labda fanya hiki ufanye hiki.
Kwa design kama mama haelewi sana kuhusiana na jambo la muziki.
Yaani haelewi kabisa kuhusu muziki.
Sasa unafanya kitu gani ili uweze kumshawishi mama kwamba aweze kuelewa? Maana unafanya muziki pasipokuwa na baraka za mzazi, mzee wangu. Mwisho wa siku unajiona uko pale pale tu kwamba da design kama mambo hayaendi.
Ila mimi ambacho naamini ni Mungu. Naamini Mungu kama na kitu ambacho nakifanya kiko sawa na kiko nje na kiko nje na ambavyo yeye anafikiria ni mkubwa, kama kiko sawa mimi nitazidi kupambana kwa sababu na imani ipo siku natajua kwamba kumbe mwanangu naye bwana kitu ambacho kama amekang'ania kumbe alikuwa anakielewa.
Ndio. Utazidi kupambana. Wewe unaamini kweli kama muziki ni uhuni?
Aka mimi siamini kama muziki kama ni huni. Mimi naamini muziki kama ni kazi tu, kama kazi zingine.
Yeah. Tofauti na muziki kuna harakati nyingine ambazo tunazifanya.
Yeah.
Mpaka sasa hivi muziki umekuingizia chochote kitu. Mpaka sasa hivi tangu umeanza kufanya muziki mpaka this time, kwa sababu kusema kuanzia mwaka 2012, tuanzie tu 2012 mpaka sasa hivi ni muda mrefu kidogo, miaka kadhaa hapo.
Ila kuhusu kuingiza muziki pesa hapo ndo nadanganya.
Bado.
Ndaba kwa sababu ukizingatia 2012 kwanza, yani ile unafanya alafu ngoma unabaki nayo tu, labda unaweza kuipeleka kwenye kompyuta fulani, labda ebe fulani inapigwa. Kwa hata formula hujui kwamba unaingiza vipi.
Nisikike. Nimuulize hivyo kwa sababu kuna baadhi ya wana ambao huwa tunapiga nao mastori hapo kwamba muziki umekuingiza chochote. Yes, bwana, mimi muziki tangu nimeanza, japokuwa sio muziki mkubwa, lakini umeniingizia chochote kwa sababu huwa kuna zile wanasema wanapiganisha zile show ambazo wanafanya wao kama wao wanazua kijiji fulani kijiji fulani kupitia ngoma zake hizi hapo, watu wanaingia design, mtu anapata chochote kitu kupitia muziki wake ule ule ambao anaufanya. Of course Kagongo pale kuna baadhi ya shows mbalimbali ambazo zinafanyika na wasanii wa pale pale. Waje kufanya kitu kama hicho.
Ya, ila nishawahi kufanya show lakini sio kwamba eti nafanya sasa ndo napata kipato. Kwa sababu mimi ninachoamini kwanza lazima kwanza nijijenge, nikoze brand yangu.
Oh yeah?
Kwa sababu na imani tu kama pesa zitakuja na matunda yatakuja.
Oh yeah.
Kikubwa tu nitengeneze brand yangu ikue, najua pesa zitanifuata.
Okay. Mwanangu, mnashirikiana na wasanii wa Kagongwa au design kama wasanii wa Kagongwa wamshirikiana nao Silver?
Ukweli kakubwa kwa upande wa kusema tunashirikiana, kwa upande wangu kwa kweli nisiongee makubwa sana.
Sogea nikupate vizuri, okay? Hakuna. Kagongo kuna nini? Nakumbuka kuna mwamba mmoja kutoka Kagongo alisema kwamba Kagongo design kama mnabaniana sana. Of course akawazungumzia hata ma DJ wa huko. DJ anaweza akapata kitu, DJ anabana na mbania msanii ili asifanye vizuri. Vitu kama hivyo. Kagongo kuna nini hasa?
Kuna kitu kimoja mimi ambacho nimekiona kwa Kagongwa pale.
Oh yeah?
Kwanza wale ambao wana uwezo wa kuweza kupush muziki wa Kagongwa ukafika mbali, kama vile bado hawajaiona kwamba kuna time sasa hivi ya kufanya muziki Kagongwa. Pia kwa upande wa kushirikishana ngoma au kwa pamoja wasanii, saa nyingine unaweza ukamfuata kwamba mwanangu, nina idea hii hapa mwanangu, tufanye kazi. Chenga zinakuwa nyingi.
Nyingi sana sio?
Chenga zinakuwa nyingi.
Okay?
So kwa upande wa kusema kwamba kuna ushirikiano ni kwa makundi kwamba huyu ni mwanangu, nafanya naye kazi fresh tu.
Tumeweza kumsikia mwanangu Mzanaki pale.
Ndio.
Ameweza kutupatia story kwa ufupi juu ya harakati zake za muziki alipoanzia mpaka this time around yuko hapa. Natamani pia niweze kufahamu kutoka kwako. Pia wewe historia yako ni vipi? Umeanza muziki mwaka gani? Na mpaka sasa hivi imekuwa vipi? Yaani tuambie hapo kwa ufupi tukupate.
Kweli mkali kwa upande wa mziki, kweli ni kamuda.
Sogea sogea nikusikie vizuri.
Ni kamuda nimeanza. Ni muda. Sema kuna kipindi fulani nia ilinijaa ya kufanya mziki, lakini baadaye kidogo nika kama vile kile nilikuwa nategemea kwamba kinisupport kikatoka mikononi kwangu.
Oh yeah? Oh yeah?
Basi mziki kama niliweka kapuni kidogo, nimeishiishi sana. Miaka kama 2018 kidogo ukikuta msukumo tena kwamba nirudi kwenye game.
Kwenye muziki tena.
Afu ambacho kingine naweza kusema sana imekuwa influence sana kwangu ni mwanangu Mzanaki.
Oh yeah?
Baada ya kukutana na Mzanaki tumeelekezana kwamba mwanangu mimi nina hali ya mziki, naye kanielekeza najaribu kufanya hivi na vile. Nikaona tunaweza tukafight walau hata siku moja tukafanya chochote kitu.
Oh yeah, jambo likawa kubwa.
Tukawa tumeanza hivyo, alikuwa na idea kidogo na mshikaji wetu kidogo leo hajatokea mjengoni humu.
Mm.
Tukafanya, yani wakanipa collab. Baada ya hapo nikaa nimedondosha na mimi mzigo wangu hapo ambao ndo nautambulisha leo hapo.
Kwani wewe unafanya aina gani ya muziki kwanza?
Tuseme nafanya ni hip hop line, sio wabishi, sio ya wabishi, line tu.
Oh yeah. Mwanangu unachana sana. Oh yeah. Sasa vipi kuhusiana na familia yako? Of course katuambia kwamba mwanangu Mzanaki hapo kidogo familia yake haimpi support sana kupitia mama yake. Mama yake haamini kabisa kuhusiana na swala zima la muziki. Vipi wewe mwanangu?
Kwa upande wangu kuhusu mziki hawadisi.
Mm.
Hawadisi lakini ila hawasupport.
Kwa nini yani?
Sijajua hao. Saa ingine wanaweza kawa ndo hawapendi namna ile. Alafu wakuchani kwamba mwanangu huu mziki sisi hatuelewi au mziki hatutaki.
Mm. Mm.
Ila hawajai kuniambia kwamba mziki uhuni au mziki ni namna gani.
Mm.
Ila ninachoomba tu kwamba jitahidi kujitafuta, maana na kutumia tuna time nyingi bado matunda hayaji.
Mm. Ilikuwa bado. Mm.
Endelea kutafuta, maana huwezi jua kwamba riziki yako liko wapi.
Mm. Toka tumeanza kujitafuta mpaka this time ambapo tumeweza kufika, situation ikoje? Yaani tunaona tumeenda wapi?
Niseme kwanza mpaka leo kufika mazingira haya kwangu mimi naona kwanza inanitia faraja kwamba niko na Mungu sasa.
Mm. Oh.
Nikikumbuka nyuma kidogo hapo nimewahi kuandika ngoma yani mpaka daftari likachakaa.
Mm.
Yani likachakaa naanza kulihamishia upya daftari jingine, na maana nimetunza sio mpaka imeliwa na mchwa.
Mm. Mm.
Sasa kwa hatua kama hii ya leo kidogo inanitia faraja kwamba iko siku naweza nikamove nikafika sehemu fulani.
Mm. Oh. Sasa hivi project toka tumeanza kufanya game mpaka sasa hivi project ngapi ambazo tayari zimekuwa tayari imeshakamilika?
Kwa mimi kwa upande wangu project ambazo zimekamilika kabisa niseme ni mbili.
Mm. Ah.
Niseme mbili.
Ambazo tayari msha release kabisa.
Yani hizo audio moja, nyingine iko audio na video pia.
Mm. Audio na video. Za na zenyewe mmekuwa tayari msha release kwenye media yoyote na kwenye platform zinapatikana.
Kwa hii ya video sio muda sana kwamba nimeshoot.
Mm. Ah.
Ni muda mchache kidogo, sijaiachia bado.
Mm. Mm.
Ila tayari video muda wote itakuwa tayari.
Yeah, Kagongwa umekutana na watu tofauti pia ambao ni artist ambao wanafanya muziki kama huu ambao wanaofanya. Utofauti wako wewe pamoja na wasanii ambao wanapatikana Kagongwa ni upi?
Kujitofautisha na wao kidogo itakuwa ngumu, kwa sababu muziki unaofanya ni muziki ambao unauweza mimi.
Why? Ah, kwa hiyo wewe unafanya muziki tofauti na watu wengine, hamna msanii mwingine ambaye anafanya Kagongwa zaidi yako wewe.
Yaani niseme tu kwamba labda muziki unaniinfluence mimi sana.
Mm.
Natamani ningekuwa kama mwanangu Stamina, ana miondoko fulani sasa hivi ile naielewa sana.
Ah.
Kwa muziki ambao unaupenda sana, yes.
Wewe ndo unafanya hip hop?
Yaani natamani sana muziki, muziki naupenda sana.
Mm. Okay. Aljune, kwako wewe mpaka sasa hivi project zikoje? Na ni toka tumeanza kujitafuta 2004 huko mpaka sasa hivi. Ma project vipi? Ngoma zinaenda, maisha yanaendelea, muziki umeanza kulipa au siri ndo bado?
Kuhusu magoma mwenyewe kila siku yanapigwa, ila kuhusu mziki kunilipa nitakuwa nadanganya na mazo kama nikisema bado, ila ingawa kuna matumaini sasa hivi nakaa kama inakaribia fulani hivi, ila bado. Lakini kuhusu kama ngoma yako mengi, sema
Mm.
Ngoma ambazo ziko tayari kabisa ziko kama tatu.
Ngoma tatu.
Sehemu nyingine ni siku kama leo ya nne nimeachia na
Mbona muda mrefu, yaani toka tumeanza 2004 siri mpaka sasa hivi 2023.
Maana 2004 ulikuwa unasoma eh?
Yes, of course 2004.
Kwa 2012 ndo kaanza rasmi, si ndio hivyo?
Sasa 2014 mpaka
2012
Ni muda
sasa
ndio kwanza.
mrefu mzee wangu.
hivi muda mrefu mwanangu.
Miaka 11.
Yaani hapo kwa nani, kwa haraka haraka almost karibia tunasema kwamba kwenye kila miaka 4, yaani wewe kwenye miaka 4 umeachia ngoma moja.
Sawa.
Huoni kama hii kwako yani inakufanya kwamba inakuwa inakunyima gap kwa ajili ya kuweza kufanya kazi zako, watu kuweza kukufahamu, project zako kwenda. Yaani bado yani tuko chini, tuna struggle sana. Shida ni nini?
Yaani kusema labda kuingia kama rasmi kabisa rasmi ni hivi karibuni. Ila huko nyuma nilikuwa nafanya, lakini unafanya kazi unabaki nayo tunajui ipeleke wapi kwa sababu hujapata direction kwamba ukifanya kazi inabidi uweke hapo uweke hapo. Ila kwa sasa hivi ndio ushapata mwongozo kwamba inabidi ufanye hivi. Ndio maana ile energy ya kufanya ndio ilikuwa ni kubwa. Lakini kuhusu kama magoma mwenyewe hapo ila sema kuachiwa ndio hivyo kwa tunachia kidogo kidogo.
Ndio kwa bado. Hii ni project yako ngapi kuweza kuiachia, kuirelease kwenye media?
Hii itakuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Ndio kwa yako for the first time kuweza kuiachia.
Yaani time kabisa kuingia kama mjengoni kama hapa. Yaani nahisi kama ni baraka kabisa. Yaani ilikuwa ni kiu, yaani ilikuwa ni kiu toka muda mrefu yani.
Kitu kikubwa sana. Of course. Watu wengi sana wanatamani sana kuweza kufanya muziki na sile ambapo wanakuwa wana fight wanaanza huona juhudi kubwa nyingi kwa ajili ya kuweza kuzifanya, lakini kadri siku inavyozidi kwenda juhudi zinakuwa zinapungua na wengi huwa wanaachia njiani. Kwako wewe kama Aljune, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba tunaendelea kuweza kupiga hatua, turudi nyuma, ngoma tunakuwa tuna release, hatutaishia katikati kama ambavyo tumezoea wasanii wengine kuweza kuwaona. Unaweza mtu anakuja na kasi kubwa sana, baadaye akwambia bwana, maisha magumu, muziki umekuwa ni ngumu sana, sile naishia njiani. Kwako wewe imekaa vipi?
Kwangu mimi cha kwanza moja naamini kazi ambayo naifanya. Cha kwanza, alafu cha pili naamini bado muda upo. Kwa hiyo nikiwa naendelea kufanya naamini ipo siku ambacho kipo moyoni mwangu lazima kitabarikiwa tu. Kuhusu kukata tamaa wengine, yani unajua mtu anapoanza kufanya muziki anajua anapoanza kwamba sasa hivi nimeshaingia kwenye game, hapo hapo naanza kupata na matunda. Ndio kitu ambacho ana focus muda mrefu, afikifika muda haoni chochote.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndo tayari sasa kama nishafanya muziki muda mrefu alafu sioni chochote, bora nifanye mambo mengine.
Bwana Kali, sema pia tumekuja na kitu chetu hapa. Lakini kabla ya kujua ni kitu gani hicho, of course wamekuja wawili niko. Namuona mwanangu Silver pamoja, I mean Silver pamoja na Mzanaki.
Na Aljune
Yes, Aljune Mzanaki. Nyie ni kundi ama ni washikaji ambao mnafanya harakati pamoja?
Sie ni washikaji, ila kama ni kundi tu, ile washikaji ambao tunafanya kazi pamoja, tunashauriana.
Ni washikaji la sio kundi.
Yaani ni washikaji, ni kama kundi.
Sasa ukisema kama kundi unanichanganya.
Aseme tu kundi.
Ni kundi.
Yaani sema kama ni kundi kwa sababu sisi na yeye yani sisi kama tumeshakuwa kama ni damu yani.
Oh yeah.
Mtu na blaza.
Kwa design kama washikaji ambao mnafanya ni ngoma kwanza, ni ngoma ngapi kasi mmefanya? Tupo na hii ngoma ya kwanza au kuna ngoma nyingine ambazo tayari mmeshazifanya
Hii tuseme ni ngoma kama ya tuna ngoma tatu tumefanya sasa hivi.
pamoja?
Blaza J Silver. Kuna nyingine ambayo tulikuwa kumshirikisha sasa hivi na tuna iko mtandaoni. Kuna nyingine ambayo ndio hii
ambayo amekuja kuirelease leo.
kuna juzi hapo, kuna nyingine
Nani hasa alimshawishi mwenzake kwamba yes bwana tuwe pamoja sasa? Wa kwanza kumshawishi mwenzake hasa alikuwa nani?
kwanza si wenzake. Sema unajua mnapokutana alafu wote mnapenda kitu kimoja.
Oh yeah.
Kwa hiyo inakuwa hakuna mtu anayemshauri mwenzie. Yaani mnakuwa akili yote imejishauri.
Lugha zinakuwa zinajieleza.
Lugha zinaendana, lugha moja tunazungumza. Oh yeah, design kama ndo mkakubaliana mkaja na kundi na mpaka sasa hivi na ngoma tatu. Na kwenye mitandao ya kijamii design kama lazima hicho kitu pia tuweze kukifahamu, kwa sababu inawezekana kuna mwamba mmoja anawasikiliza hapa. Hataki kuzisikiza redio zenu Huheso tu, bali anataka pia kuzidownload na kuwa nazo katika simu. Ngoma tunazipata wapi? Ngoma zenu zote?
YouTube, Boomplay huko tunazungumzia music.
Ambaye anataka kupata ngoma basi akiingia Google search tu Silver J au Aljune d Mzanaki, na imana ngoma zitirika atazipata download.
Kwa hiyo mwanangu, tukiingia, hata nikiingia mimi sasa hivi nazipata hapa.
Au unatuambia tu?
Yaani babu ukiingia andika Aljune d Mzanak utaniona hapo.
Naingia sasa hivi hapo.
Ingia utaniona.
YouTube.
Alafu mimi kama design kama nisipoona na nasema kabisa ngoma hazipo.
Lazima utaona hapo na ngoma kabisa leo na siku kama ya 4 au ya 5 hivi.
Tunaweka ni audio tu.
Ni video kabisa.
Oh, video pia?
Video?
Yeah.
Ah, alifanya nani video?
Video akafanya director mmoja hivi anaitwa Hussein.
Hussein yuko Kagongo pale pale.
Yeah, yupo Kagongo na anapenda kutumia jina la Yagamba.
Ah.
Nyang'amba.
Yagamba.
Yagamba.
Yayamba.
Yani ile Yagamba.
Ah.
Huwa anafanya video za nyimbo za asili.
Ila habizi sana za siri yeye.
Ah.
Okay.
Yeah, video kama video mix, video music na filamu.
Sema Neko tumepiga nao mastori mengi sana wanangu, na inawezekana kuna baadhi ya wanangu wanatamani pia kuweza kuisikiza ngoma hii hapa ambayo leo wamekuja nayo.
Sana.
Track inaitwaje?
Track inaitwa Habari Zao.
Habari zao.
Why habari zao yani? Kina nani tunawapa hizi habari?
Habari Zao. Brother Silver J atanisaidia mara ndio aleta wazo hili.
Kwa hiyo alivyoleta tu akasema fresh fresh nalo.
Mimi nikasema fresh to fire bro. Ila Silver J atanisaidia.
Silver, why kwa nini tumeita habari zao?
Unajua unapokuwa unajitafuta kwenye maisha au unafanya kitu chochote kile ambacho ni sehemu ya maisha, haviwezi vikakosekana vya kuzungumzwa, vya kufanyaje na nini. Pia habari zao sio kwamba imekaa labda ni kumsema tu labda yule alisema vibaya na nini, hapana. Kidogo imebeba content fulani fulani tu za kwamba nimepita hapa, nimepita pale na hapa na hapa, hivyo tu.
Ndo habari zao hizo, umeamua kuweza kuwafikishia. Oh, producer Ghost Kifaa kama kawaida.
Yes.
Ghost Virus.
Ghost Virus kama kawa, Action Record pale.
Action kama action.
Kama action kama action.
Kwa design kama tunawapa habari zao.
Lazima tuwafikishie wanangu, hizi ndo habari zao.
Lakini hapa tuzungumzie mapenzi, tuzungumzie nini?
Hapana, hapo mapenzi hamna, ni hapo mapenzi hamna, ni struggling tu na vitu
Hizi ni habari.
Yeah.
vingine vingine tu.
Mwanangu unafanya gani wewe?
Sawa.
Na pia unachana pia au?
Ndio. Mimi naimba na pia wanachana sio sana.
Katika ngoma hii
Kidogo mimi nimeimba.
unaimba.
Yeah.
Ndio piga chorus.
Yeah, nimepiga chorus.
Bana, tupate fursa kuweza kuisikiliza kwa mara ya kwanza kabisa exclusive kupitia The Golden Flavor Kahama na Muziki. Track inaitwa Habari Zao ya kwake Silver Boy,
Na Arjun.
J Lava
Silver J, Silver J Lava pamoja na mwanangu
Silver June. Na Arjun.
D Mzanaki.
Aljune Mzanaki kwa mara ya kwanza habari zao, na sisi tunawapa habari zao.
Time kwa ajili ya kuweza kuisikiliza.
Oh man.
Wape habari zao. Mnyama D. Silver once again. The Ghost again. Sunrise D. Critical Thinker. K. Silver G. Oza. Usiku kucha nkiwaza kwa nini sasa haya tena bila kuona haya. Wana mnanipa tafu siku haso nanyi totoni ila mmekuwa wana wa kweli. So kama leso wanangu nikashana nao matili ila bado akawa wanafiki shikamoni wabaya. Wanangu gwala gwala sijacheza nanyi totoni ila mmenikubali. Mnanipa sapota kweli, hongereni tulokutana tukiwa watu wazima. Na mnaotamani nifeli, amini ninavyoamini. Saluti kwenu wanangu mnaochukua matatizo yangu na kuwafanya kuwa yenu. Sina cha kuwalipa, naombeeni kwa Mola mzidi kufanikiwa na mvune mema kede kede. Wapo wanaotamani kunichinjia baharini ili mwili wangu usionekane kwa ndugu jamaa na marafiki, wala usiweze kustiri. Kweli dunia hadaa, walimwengu shujaa. Mungu kanijalia kipaji japo mfukoni sina vumba, toka mbali mpaka hapa kumbe upendeni ndani ndani mpaka huku sukumani. Nauliza wanangu vipi, gogo poa bado lipo au mjomba alifulia wana mkakimbia maskani na kuzitema.